Ladies and gentlemen, mabibi na mabwana, mabwana ni washabiki wa Yanga, mabibi washabiki wa Simba. Naweka hadi ya kukatwa kichwa.
Shetani we maneno.
Narudieni tena, naweka hadi ya kukatwa kichwa. Simba ikichomoa goli 3, naomba washabiki wa Simba wachukue panga walinoe kabisa, alafu wanikate kichwa mbele ya mtoto wangu, alafu hicho kichwa wakirushe kama mpira. Yanga, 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 Yanga.
Shetani, mambo vipi?
Mambo poa, afya yangu nzuri, namshukuru Mungu aliomba mbingu na ardhi, man.
Poa kabisa.
Yaani na furaha sana. Yaani bado mechi ngapi? Mbili nimalize ligi.
Nitegemea saizi utakuwa Tanga shehe.
Sikwenda Tanga kwa nimewakilisha, lakini nashukuru sana zimepigwa goli. Yaani huyu Dube. Yaani tumtafutie zawadi kubwa huyu Dube. Wana Yanga tujajua huyu Dube anataka mwanamke wa kibongo, ila kusema anaogopa.
Kama Aziz Ki.
Inabidi twende tukavunje mahusiano ya Mario na nani na Paula. Paula olewe na Dube.
Kwa nini Paula na sio wanawake wengine wote?
Hamna, Paula ndo mzuri. Dube, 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 Dube namba 9 Tanzania ambao
Shetani, unautafuta ugomvi na Mario.
nakwambiaje? Narudieni tena. Mario na nani Paula, tukavunje mahusiano, Paula tumpe Dube.
Unadhani Mario mwenyewe atakuwa tayari kweli kumwachia mke kwa staili hiyo? Mnaweza kwanza mkamlipa shilingi ngapi ili aweze kumwachia Paula?
Nakwambia atake asitake Mario, inabidi amwachie Paula. Tumpe nani Dube. Sasa Dube anataka zawadi gani? Hela tunampa. Au twende kwa nani huyu hapa, nani huyu hapa, huyu ali ni matamu mapenzi.
Nandi umnyang'anya binafsi mke wa mtu.
Tuvunje na Billnass apewe Dube. Dube anataka mwanamke wa kibonga na wivu.
Yule mke wa mtu.
Mke wa mtu kwani kama wamefunga pingu?
Ndio.
Wana Yanga, narudieni tena. Kwa mpira anaopiga Dube, sio mpira wa kawaida. Hizi hela tunazompa milioni 800 kwa wiki ni ndogo. Huyu inabidi twende tukavunje mahusiano ya Nandi na Billnass. Nandi aolewe na Dube. Hii ndio furaha ya wanaume. Furaha ya mwanaume wala sio hela. Furaha ya mwanaume ni kitang'ang'ang'ang'ang'anga. Ndio, yani mwanaume ukimpa mwanamke mzuri, yani anaweza akakupenda maisha yake yote. Mwanaume anataka mke. Dube, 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 Dube.
Lakini shetani, wewe ni mkorofi. Kwa nini umtafutie mwenzako mke wa mtu na wala kuna wanawake wengi tu ambao wapo hapa Tanzania? Au Dube amekwambia kwamba yeye hajaoa au hana mwanamke?
Narudieni tena. Dube hataki kusema, anataka apambane kama Aziz Ki ili na sisi tumuozeshe mwanamke. Sasa mwanamke ni nani? Ni wawili tu. Hamisa Mobeto tumempa Aziz Ki. Sasa Paula Kajala nabii tumpe Dube, au mapenzi ya Billnass tumpe Dube.
Yahamie kwa Nandi. Binafsi unasikia hii kwamba unataka kunyang'anywa mke kwa mujibu wa shetani ampelekee Dube, sijui itakuwaje, mimi sikufahamu. Umemwongelea Aziz Ki hapo. Kuna tetesi za kwamba Aziz Ki anaondoka Yanga na anaelekea Casablanca, umezisikia?
Ni kweli acha aondoke, lakini sisi Aziz Ki tunamshukuru sana. Tulimsajili Aziz Ki kwa ajili ya kimataifa na katufikisha. Na Aziz Ki tunakumbuka alimpiga Al Hilal goli akatushusha shirikishi, na alimpiga Mamelodi Sundowns goli likakataliwa. Kwa hiyo tumeumia sana. Huyu Aziz Ki alikuwa na kiwango. Kwa hiyo mimi naumia kama mimi nalia.
Pole, pole, pole.
Hii namba 10 haipo Tanzania. Hatujawahi kupata namba 10 kama hii. Limguu limoja lile la Aziz Ki la kushoto sasa na kikosi chote cha Simba. Aziz Ki anaondoka naenda Suiraja, Mungu wangu. Lakini haina tatizo, tumefuata faida. Tumepata faida sana kwa Aziz Ki. Lakini nilikuwa naomba uongozi wa Yanga utafute zaidi ya milioni 800 umkabidhi, kafanya makubwa Tanzania.
Kuondoka kwa Aziz Ki kutapunguza nini ama kuna pengo lolote litakaloongezeka?
Lazima pengo lionekane wewe. Lazima pengo lionekane yale. Haya atapiga nani faulu? Yale mafaulu yale yani atayapiga nani?
Unataka kusema kwamba pengo la Aziz Ki halizibiki?
Lipo linazibika, lakini bado wewe Aziz Ki unamuona kawaida. Wewe unamuona mpaka leo Manula achezi mpira daki, unajua kwa nini? Alipiga ile faulu akadaka, mpaka leo mikono ya Manula ikifanyi kazi, anasingizia oh, si nimechoka waja, alipigwa yani ndio kamuua yule Aziz Ki Manula.
Unadhani labda shetani kwa hapa Tanzania ama kwenye timu za hapa Bongo ni nani ambaye anaweza karithi pale kwa Aziz Ki?
Namuona huyu Chama.
Chama si yupo tayari,
Yupo lakini bado hawezi kuniambia si Simba. Simba hakuna namba 10. Hakuna namba 10. Hamna namba 10. Yani Mungu mshallah engineer atatuletea namba 10 nyingine. Lakini Aziz Ki katuumiza sana.
lakini kwa hapa Bongo hayupo.
Bado mimi naongea ukweli, wana Yanga wanisikiliza, hatuna namba 10 kama Aziz Ki. Wewe mpaka tunampa mke Hamisa Mobeto. Tunamtolea mahali ng'ombe 30, tunaenda kuhudhuria, tunaacha kazi zetu.
Aziz Ki kafanya makubwa, akaitangaza nchi, bendera ya Tanzania akaipepesha. Aziz Ki ni mchezaji wewe, ile ni academia, tumemtoa Aseki. Tunaumia wana Yanga, naenda wapi udogo?
Utamisi nini haswa kwake kwenye mechi zake zote alizowahi kucheza hapa Tanzania na anakuelekea Wydad Casablanca? Utamisi nini haswa?
Ile mipaja ile, ule mpaja unaonesha umekata ule mpaja ule na ule mguu na yale mafaulu. Hivyo tu ndo vinatumiza sisi. Nani atapiga faulu kama Aziz Ki? Ni nani atakuwa anapiga mafaulu makipa wanaogopa? Nani atadondosha makipa mpaka wataumia? Jameni, tuna pengo. Yaani huu ni msiba mkubwa, sio msiba wa kufa. Msiba kuondoka Aziz Ki. Yaani mimi naumia vibaya sana. Leo nimeitwa na bosi wangu anipe mshahara wa milioni 2. Wala hata sijasikia raha. Ile hela nahesabu huku namwaza Aziz Ki, lakini huku jameni Aziz Ki, jameni tumeumia wana Yanga, jameni namba 10 yetu imeondoka. Nilikuwa namwambia Mr. Mobeto, andaa vifurushi vyako, fua nguo zako, jiandae kupanda ndege, nenda na mmeo huko. Raja kafula.
Kwa nini unadhani kwamba uongozi wa Yanga wameshindwa kumbakisha Aziz Ki Bongo?
Sisi Yanga hatuna nani, hatuna roho mbaya. Tumeamua tu tumwachie. Wala hatuna roho mbaya. Sio tumeshindwa kumlipa, lakini acha aondoke, tuache achike. Mwanamke akitaka talaka, hata kama unampenda mpe tu aondoke. Hajaondoka kiugomvi, kaondoka kibasi. Kwa kuwa mpira sometimes ni biashara. Raja wameleta zaidi ya bilioni 8. Sasa tuzikatai sisi Yanga.
Bilioni 8 hizi hizi.
Mara ya kwanza Mamelodi Sundowns walitaka kuleta B3 tukakataa. Sasa Raja kaleta B8. Injinia kachukua benki, haya Aziz Ki kaondoka. Sasa tukatae hela sisi.
Kwa nyinyi mbele ya hela
Yaani Yanga sisi mbele ya hela mchezaji anaondoka.
nasikia eti atarudi Faisali, kuna ukweli
Faisali arudi asirudi, Yanga imekamilika. Faisali sio kusema labda ni mchezaji mkubwa, ni wa kawaida, kiwango chake cha kawaida. Aje asije, sisi tunampokea.
kuhusiana na hiyo ishu ya kuja au kutokuja? Nilikuwa namsikia kama Ally Kamwe kuna namna anamtaka, yani kuna namna kama Yanga wanamtaka Mpanzu. Vipi kwako? Na wewe ni miongoni mwa watu ambao mnamtaka kweli kweli aweze kutoa pale Jangwani.
Mimi naongea ukweli, wachezaji wote wa Simba, Mpanzu ni mchezaji, tuongee kiukweli. Na Yanga tuishia hapa, mchezaji yote anaofanya mazuri Simba tunabeba. Yaani na wana Simba nawaambieni ukweli, watake wasitake, Mpanzu tunambeba. Injinia mnamjua, injinia ni ana roho mbaya ya mipira. Yaani katika watu wenye roho mbaya ya mipira lakini ni injinia. Injinia hataki kuona mchezaji mzuri timu yoyote Tanzania, anabeba. Yaani lazima Mpanzu hawezi kukaa pale, Mpanzu hawezi kukaa pale Simba.
Kauli ya Ahmed Ally anakuambia kwamba wa kwenu atakuja kwao, lakini wa kwao atabaki kuwa kwao.
Emediali kaa mdomo, kaa mdomo, kaa mdomo kata kuponza Emediali.
Kwa nini kamdomo?
Sasa yeye alisema Mpanzu sisi tunaenda kushinda kule Berkane. Mbona kaa mdomo akajafanya kazi? Emediali ana kipaji, Mungu kampa kipaji cha kaa mdomo, kaa mdomo. Anawadanganya danganya washabiki wa Simba wanapata furaha, lakini hakuna chochote. Sisi Yanga ni kimya kimya. Watamuona Mpanzu Yanga Day.
Kweli?
Mpanzu anakuja Yanga. Hivi mnanijua mimi ndo Yanga kindakindaki.
Shetani mwenyewe.
Mimi ndo Yanga kindakindaki, ndo najua mambo yote. Injinia hapa, mimi hapa, Ally Kamwe hapa, GSM hapa. Sasa mimi nikikwambia kitu naelewa kitu, kila kitu nakijua. Mpanzu anaenda Yanga.
Sawa, ngoja tubaki na hayo maneno yako. Ukizungumzia hapo kwenye issue za Simba, Simba amefungwa bwana bao 2 kule Morocco dhidi ya RS Berkane.
Tukiongelea mechi za kimataifa, huu ni uzalendo. Huu ni nini?
Zalendo.
Tunaitangaza nchi Tanzania. Na pia nje ya mwili, nje ya mwili kuna kwenye moyo na kuna nje ya mwili. Nje ya mwili wana Yanga wengi hatujapenda kwa kuwa tunaitangaza nchi, lakini kwenye kitimu kimoyo acha apigwe.
Umefurahi.
Tumefurahi, lakini nje ya moyo wameitangaza nchi kwanza.
Sasa hapo ni utaifa mbele.
Kitaifa najua nchi haziwezi katangazwa na Diamond. Tanzania iwezi ikatangazwa sui na Singeli. Tanzania tutategemea timu hizi Simba na Yanga. Mimi Ronaldo Dreamer baada ya kumjua ndio ukajua kwamba kuna Brazil. Baada ya kumjua Arnold Schwarzenegger kumbe kuna Marekani. Sasa na sisi Tanzania tunategemea timu hizi Simba na Yanga. Kwa hiyo wanaitutangazia nchi. Lakini sasa utani wa jadi wao wanauzidisha, lakini kitimu acha wapigwe.